Gasto Online TV inakuletea historia ya mwimbaji maarufu Harmonize. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Harmonize kwa jina lake halisi Rajabu Abduli Kahali, mara kadha hujiita Konde Boy. Amezaliwa Chitoholi, mkoa wa Mtwara tarehe 15 Aprili 1994. Ni mwimbaji na mtunzi wa mziki kutoka Tanzania. Alianza kuvuma kwa kibao chake cha kwanza Aiyola mwaka 2015, bado mwaka 2016, Matatizo mwaka 2016, na baadaye akatoa nyimbo na msanii mwenzie kutoka lebo moja ya WCB Wasafi Classic Band ambaye ni Diamond Platnumz. Aliamua kuhama WCB na kuanzisha lebo yake ya Konde Music Worldwide. Kwangwaru ni wimbo ambao ulibamba katika maeneo yote ya Afrika Mashariki. Akatoa kibao kingine kiitwacho Inama, nyimbo ambayo aliimba na msanii kutoka nje ya Tanzania ambaye anaitwa Burna Boy na Diamond Platnumz alikuwa kwenye huo wimbo. Sasa hivi anatamba na kibao kiitwacho Never Give Up, wimbo ambao unaeleza historia ya maisha yake kuanzia alipokuwa na maisha magumu sana. Harmonize anasimamiwa na Joel Joseph au kwa jina lingine Mr. Pass. Kwa sasa msanii huyu yuko peke yake baada ya kujitoa WCB. Pia amekuwa akitoa ngoma kama vile Uno ambayo imepata umaarufu mkubwa na kuwa gumzo, yani number one on trading. Pia kwa sasa ameachia kazi yake ya pili iitwayo Kushoto Kulia ambayo amesikika akimtaja Diamond, ambapo ni kwa mara ya pili. Harmonize ana asili ya Mtwara. Alisoma katika shule ya sekondari Mkundi iliyopo mjini Mtwara. Baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari, Harmonize alielekea Dar es Salaam ambako alipata riziki yake ya kila siku. Harmonize mwanzoni alibeba maji ili kupata tonge la chakula. Pia alikuwa akiuza kahawa kwa wafanyabiashara wengine na wakazi wa Kariakoo jijini Dar es Salaam kabla ya sauti yake kutambulika mitaani, kisha kuchukuliwa na lebo ya Diamond Platnumz ijulikanayo kama WCB. Kwa sasa ameamua kujiondoa katika lebo hiyo kutokana na sababu ambazo hazikuweza kuwekwa wazi. Alianza kujihusisha na mziki mnamo mwaka 2011 ambako alitoa nyimbo mbalimbali, lakini hazikuweza kupata umaarufu mkubwa mpaka pale ambako alikutana na Diamond Platnumz mnamo mwaka 2015 na kuanza kufanya mziki pamoja naye. Harmonize ndiye mwanamuziki aliyetoa albamu yenye nyimbo 18 akiwa amewashirikisha Yemi Alade wa Nigeria, na albamu hiyo inaitwa Afro East. Baadhi ya nyimbo za Harmonize: Aiyola ilitolewa mwaka 2015, bado ilitolewa mwaka 2016, Matatizo mwaka 2017, Happy Birthday mwaka 2017, Shula mwaka 2017, Nambie mwaka 2017, Don't Go mwaka 2017, Sijachoka mwaka 2017, Nakupenda mwaka 2007, Kwangwaru mwaka 2018, DM Kiki mwaka 2018, Atarudi mwaka 2018, Palanawe mwaka 2018, Niteke mwaka 2019, Show Me mwaka 2019, Kainama mwaka 2019, Ndoenda mwaka 2019, Never Give Up mwaka 2016. Pia alipokea tuzo ya video bora ya mwanamuziki chipukizi mwaka 2016. Hiyo ni historia fupi ya msanii maarufu Harmonize. Usisahau kusubscribe, kulike channel yako pendwa ya Gasto Online TV.